Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Happy new month of June kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Kile ambacho naomba ni Mwenyezi Mungu aweze kukupea afya njema, aweze kukutimizia ile mipango yako ambayo umeweza kuipanga, uweze kuitimiza mwezi huu wa sita mwaka 2024. Happy Madaraka Day from Kenyan Media. Sijui ungeweza kumsherehekea kiongozi mgani? By the way, leo acha nikupee nafasi uweze kumsherehekea yule kiongozi ambaye unaona kwamba ameweza kufanya mambo ambayo yanakufaa. For me, wacha tu niweze kumsherehekea kiongozi wa Azimio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa sababu ameweza kupigania umoja, ameweza kupigania usawa katika taifa la Kenya, ameweza kupigania demokrasia. Yaani ni short, Raila Odinga ameweza kupigania mengi ambayo nikianza kuyaeleza siwezi nikayamaliza. Bila kupoteza wakati, tafadhali niruhusu tuweze kusonga mbele, tuingie kwenye mada yetu ya siku ya leo. Ladies and gentlemen, viongozi, wachambuzi wa siasa pamoja na Wakenya waliweza kuwaomba wanamlima Kenya kwamba msije mkagawanyika na mkamwamini Rais William Ruto kipindi ambapo alikuwa ni deputy president, but wakaweza kuyapuuza hayo. Uhuru akaweza kuwaonya kwamba msije mkamwamini mtu kama huyo, tumefanya naye kazi. Hawakuweza kumsikia. Ladies and gentlemen, Wakenya wakaja wakaonya chama cha Jubilee wasiuze kile chama kwa sababu ni cha Mlima Kenya, at least kitatumika kuweza kudemand maendeleo upande wa Mlima Kenya. Akina Sabina Chege, akina Kanini Kega wakaweza kuuza kile chama kuelekea kwa serikali. And by the way, tangia Sabina Chege alipoweza kuingia kwa serikali ya Bwana Ruto, alikuja akaenda wapi? Sabina Chege bwana alikuwa ni vibrant kipindi ambapo alikuwa ni Azimio, alikuwa vibrant. The last time I think I met Sabina Chege it was this week on Monday. Monday tuliweza kupatana na Sabina Chege katika uwanja wa ndege wa JKIA nikiwa kwenye ziara kidogo hivi, na yeye alikuwa anaelekea upande wa Qatar. Hajawahi zungumza, hajawahi onekana tangia alipoweza kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Wakenya wakaweza kuonya msije mkauza chama, hawakusikia. Sasa ladies and gentlemen, inaonekana kwamba Rigathi Gachagua ameamua ama ameweza kugutuka, ameamka kutoka mahala ambapo alikuwa amelala, amefungua macho na kuweza kugundua jinsi ambavyo dunia inaenda. Gachagua inaonekana kwamba ni mwanaume ambaye yuko kwenye mission. Ameamua sasa ni heri aweze kueleza ukweli, endapo atachukiwa kwa ukweli aweze kujiokoa. Gachagua amekuwa akimwomba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kumsamea. Sasa basi, siku ya Ijumaa kuniradhi, tarehe 31 mwezi wa tano mwezi uliopita mwaka 2024, Rigathi Gachagua alikuwa upande wa Limuru, alikuwa upande wa Nyandarua akielekea Limuru. Alikuwa ameelekea mahala pale kuweza kuhudhuria hafla fulani ya Thanksgiving kwenye shule fulani. Gachagua aliweza kuzungumza maneno fulani ambayo yanaonyesha kwamba ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kuna mipango ambayo inazidi kupangwa against Gachagua, na Gachagua amekwisha gundua. Gachagua aliweza kuzungumza kwa lugha ya nyumbani and I thank God Citizen TV waliweza kutuelezea kwa lugha ya Kiswahili, waliweza kufanya mageuzi hata kana kwamba anazungumza kwa lugha ya nyumbani, utasikiliza kila ambacho anaongea. Gachagua ameamua kuweza kuwaita watu wa nyumbani kwamba tafadhali njoo pamoja, kuna traitor, kuna msaliti ambaye anatupangia maovu.
Just imagine Rigathi Gachagua, the deputy president, anaenda kuambia watu wa Mlima Kenya kwamba kuna traitor, kuna mtu ambaye anazidi kupanga maovu kuja Mlima Kenya. Ladies and gentlemen, tafadhali msikilize.
And Deputy President Rigathi Gachagua now claims that there is a plot to divide the Mount Kenya unity using leaders from the region. Speaking during a school Thanksgiving ceremony at Mutonyora Comprehensive School in Njabini, Nyandarua County, the Deputy President warned residents of the Mountain Kenya region that they risk being shortchanged. That is, if they do not unite. Seth Olale now reports.
Deputy President Rigathi Gachagua appears to be a man on a mission to unite the Mount Kenya region. The Deputy President was in Nyandarua on Friday, where he told residents that there was need to unite as he could see darkness in the near future. He spoke of a plot to create division in the Mount Kenya region, asking locals to sound the alarm when they saw traitors.
Muno no ndirĩ kĩrimũ kũrĩ o kaũndũ njũĩ na ndarora ngarora ngarora ngũkĩra tene ngarora ngona gatuma ngona tũkĩbangĩrwo na ciana citũ ihũthĩrwo gũtũgayania.
Bidii katika masomo yao.
Gachagua likening the politicians who he accused of being used to sow disunity to children and asking parents from the region to engage them, saying divisions in the Mount Kenya communities would bring problems that he did not detail.
Ciari ciana ici nĩ citũ mũciarĩrie mũciĩre ciĩmenyerere tondũ ya Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ tũmenyerere twendane.
The deputy president, who has been in the eye of a political storm in recent times, telling locals that no Mount Kenya leader should turn against the other and calling for a unity of purpose in the Mount Kenya region.
Kũrĩa kũngĩ guothe gũtirĩ kũndũ andũ mararũithanio no gũkũ gwitũ tũtigatuĩke irimũ, rekei tũhĩge, rekei tũhingũre maitho na tuone mbere.
The deputy president was speaking during a school Thanksgiving ceremony at Mutonora Comprehensive School in Njabini, Nyandarua County, where he asked Mount Kenya residents to support President William Ruto.
Kama watu ya region hii tuungane wote, nikimuongoza nyuma ya rais wetu, tumsaidie, tuwe waaminifu kwake, tumuheshimu, ndio aweze kufaulu, ndio atutimizie yale yote ambayo alituahidi. Lakini hiyo tutafanya kama tumeungana, kwa sababu tukiungana tunakuwa na nguvu na tunakuwa na heshima na tunaheshimika katika serikali yetu tukufu.
Leaders allied to him fanning the flames of discord in the ruling United Democratic Alliance Party, UDA, as they took on Nairobi Governor Johnson Sakaja, who on Thursday accused the deputy president of bullying other leaders.
Hatuwezi kubali kuona na kuangalia mtu yoyote akimnyima Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua heshima, kwa sababu hata wengine hakuna mtu amewanyima heshima. Na ndio maana tunamuuliza kama vile Mheshimiwa Konya amesema, hata gavana wa Nairobi hana any impetus ya kujibizana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na nilimwambia jana tukiwa pale bunge, Mheshimiwa Sakaja, hata kama hujasoma, hata kama una makaratasi, hata kama una degree, patia watu heshima. Si lazima utusi watu ati kwa sababu hujasoma. Patia watu heshima. Na ukiendelea kutusi watu, tutapigana na wewe kama mtu mwenye amesoma. Tutakupiga vita ya mtu mzima. Sisi hatujali. Makaratasi ulipata, lakini masomo ilikataa kukuingia. Na tutang'ang'ana na wewe hivyo hivyo.
DP Gachagua's revamped Mount Kenya unity talks come amidst opposition by a section of leaders in the ruling party, among them Kapseret MP Oscar Sudi, who have seemingly ruffled feathers in the Mount Kenya region.
Nakumbuka kwamba waliweza kuonywa kama wanaingia ndani ya serikali waunde chama chao. Nakumbuka vizuri waliweza kuonywa kwamba wasije wakagawanya chama cha Jubilee. Ona sasa kimeanza kuramba Rigathi Gachagua. Gachagua, ladies and gentlemen, anatueleza kwamba kuna kiongozi ndani ya serikali ambaye anamuita traitor, anazidi kupanga ili kuweza kugawanya Mlima Kenya. Gachagua anatueleza kwamba kuna kiongozi ndani ya serikali ambaye anazidi kuomba ama anazidi kuwatumia baadhi ya viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kugawanyana eneo la Mlima Kenya. Gachagua anatueleza kwamba amegundua kwamba adui ya Mlima Kenya, maadui ya Mkikuyu ni Mkikuyu. Na nikikumbuka kipindi kimoja niliweza kumsikiliza Rigathi Gachagua akisema kwamba adui ya Mount Kenya ni Raila Odinga. Ama kweli mambo badilika haraka sana. Kipindi kimoja Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba adui ya Mlima Kenya ni Uhuru Kenyatta and Raila Odinga. But kipindi ambapo Rigathi Gachagua ameanza kusifu Uhuru Kenyatta na ameanza kusema eti kwamba adui ya Mkikuyu ni Mkikuyu, na shangaa. Just imagine a sitting DP mwenye akitaka kuingia State House anaingia, mwenye akitaka kuingia kwenye room ambayo William Ruto anafanyia mazungumzo anaingia bila kuzuiliwa. Anatuambia kwamba kulingana na yeye ameweza kuona kwamba kuna giza mbele, kuna giza ambalo linakuja kule mbele. Giza hili limeweza kumwambia kwamba Mount Kenya wanaelekea pabaya. Kuna mtu ambaye anapanga ili kuweza kuwa short change. Kuna mtu ambaye anapanga ili kuweza kugawa Mlima Kenya. Unadhani kwamba huyu adui ni nani? Huyu adui ni Rais William Ruto. Waliambiwa kwamba don't trust William Ruto. Sasa hivi kimeweza kumramba Rigathi Gachagua na ameweza kumake U-turn. Mchana kama siku ya leo ya Madaraka Day tuliweza kuona wanaelewana. But the moment Rigathi Gachagua akiingia Mlima Kenya anasema kwamba serikali inaendelea kupanga kugawanya Mlima Kenya. Serikali inaendelea kupanga kutumia viongozi wa Mlima Kenya kuweza kusambaratisha umoja wa Mlima Kenya. Ladies and gentlemen, what was the move of Rigathi Gachagua kusema kwamba wasipokuja pamoja kuna traitor ambaye anazidi kuwapangia mabaya? What was Rigathi Gachagua's move, or what prompted Rigathi Gachagua to say that he has seen a darkness mbeleni? Hicho ndicho tunataka tuweze kuangazia. Lakini kabla hatujaweza kuangazia hilo, ladies and gentlemen, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako moja mbili hivi upige subscription. Ukishapiga subscription, ukalike video, alafu uweze kushare kanda zetu, bila shaka utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja cha Kenyan Media. Tuambie eneo ambalo ulipo, ladies and gentlemen. Karibu ili niweze kukupasha what prompted Rigathi Gachagua to go to the mountain and say that he has seen darkness, he has foreshadowed darkness. Kumbuka kwamba sasa hivi anasema eti kwamba Mlima Kenya inafaa kuungana, ili hali kipindi cha kura Rigathi Gachagua aliweza kutuambia kwamba Mlima Kenya imeweza kuungana, wameweza kumpea William Ruto kura. Mlima Kenya waliweza kumwacha William Ruto, yeye ndiye ameweza, yani yeye ndiye aliweza kutuambia kwamba Mlima Kenya iliweza kumwacha Uhuru Kenyatta ikaweza kuungana pamoja. Kwani nani ambaye Ameweza kusambaratisha Mlima Kenya. Ladies and gentlemen, reason number one ambayo iliweza kumfanya Rigathi Gachagua kuweza kusema kwamba ameona giza, Gachagua ameweza kugundua kwamba 2027 huenda akabadilishwa akatolewa kuwa deputy president alafu mwingine aletwe. You know, Rigathi Gachagua is a truthful man. Usije ukachukulia maneno yake hivi hivi. Rigathi Gachagua always points to the direction. Apitangi hivi. Unaona jinsi ambavyo William Ruto alikuwa anapita pita kando kando kutaka kuonyesha watu, oh, mimi na Uhuru Kenyatta tujakosana. Rigathi Gachagua ana point out na kuonyesha wazi wamekosana. Anataka kutuambia kwamba amegundua the government is planning to shortchange them. Serikali imepanga kuweza kuwaruka. Maybe anataka kutuambia kwamba there is a plot kwamba 2027 waweze kurukwa, serikali ianze kusema sasa, oh, sasa Mlima Kenya mmeshikilia cheo cha deputy president, wache eneo lingine maybe magharibi nalo liweze kushikilia. And that's why kitu hichi kimeweza kumfanya Rigathi Gachagua kuamua kurudi Mlima Kenya kuwaeleza kwamba nimegundua huenda tukaweza kubadilishwa. Kitu ambacho kimeweza kuweza kumfanya Rigathi Gachagua cha pili kuzungumza kwamba ameweza kuona giza, amegundua kwamba William Ruto si mtu wa kuaminika. Amegundua kwamba William si mtu wa kuaminika. Mbona nasema eti kwamba William Ruto si mtu wa kuaminika? Kipindi ambapo Rigathi Gachagua anaenda Mlima Kenya na kuweza kuambia kwamba amegundua eti kwamba waliweza kudanganywa kipindi cha kampeni, wakaweza kumshambulia Uhuru Kenyatta, wakaweza kumbandika Uhuru Kenyatta majina. In short, anataka kutuambia kwamba William Ruto si mtu wa kuaminika. Haja yake kubwa ni kuweza kugawanya Mlima Kenya. That is what Rigathi Gachagua is trying to explain. Kipindi ambapo anawaambia wananchi eti kwamba jaribu kuwashauri watoto wenu kwamba kuna mtu hapa ambaye anazidi kuchonganisha jamii yetu ili iweze kukosana. Sio ni kumaanisha Rigathi Gachagua ameweza kugundua kwamba William Ruto ni mtu ambaye si wa kuaminika. Kitu cha tatu ambacho kimeweza kumfanya Rigathi Gachagua kuzungumza kwamba ameweza kuona giza kuelekea mbele, na kiongozi ambaye ni namba 2 akisema kwamba ameweza kuona giza kwenda mbele, hivyo anaona kile ambacho kinazidi kupikwa jikoni. Anataka Mlima Kenya iweze kuungana pamoja ili waweze kuzungumza kwa sauti moja. Endapo giza hili ambalo ameweza kulipoint litaweza kutokea, ukute Mlima Kenya wameweza kuungana pamoja, na endapo sasa wataona hilo giza, wakijiondoa ndani ya serikali waende mahali kwingine, mahali ambapo wanaweza wakaona mwangaza wakiwa kama kitu kimoja. Unajua, nikikumbuka kiongozi ambaye ni namba 2 akisema eti kwamba ameweza kuona giza, hivyo ni mengi ambayo yanazidi kupikwa, ni mengi ambayo yanazidi kutendeka yenye hamjui. Ladies and gentlemen, what can you advise Rigathi Gachagua kipindi ambapo anatuambia kwamba yeye kama kiongozi namba 2 ameweza kuona giza? Ukimpata hii leo, okay, wacha tuweza kuassume kwamba Rigathi Gachagua anatazama hii kanda. What advice will you offer to him? Unaweza ukamwambia kipi ili mahala ambapo alipo aweze kupata ujumbe wa Wakenya? Because unajua Rigathi Gachagua of late Amekuwa kana kwamba ni mtu ambaye yuko kwenye mission, ni mtu ambaye anataka kuweza kuambia Wakenya kila ambacho kinaendelea, ni mtu ambaye yani inaonekana kwamba ameweza kuchanuka. What advice ambayo unaweza ukamwambia Rigathi Gachagua kipindi ambapo yeye mwenyewe aliweza kuwaongoza wanamlima Kenya kuweza kusambaratisha umoja ambao Uhuru Kenyatta alikuwa ameuleta upande wa Mlima Kenya kwa zaidi ya miaka 10? Na nielewa because The Star waliweza kutuambia hivi, ladies and gentlemen, Deputy President Rigathi Gachagua on Friday urged the mountain region to unite and expose political traitors. Whom do you think are the political traitors who are being used by opponents to divide the community ahead of the next election? Speaking in Kwambira Limuru on his way from Limuru, Gachagua emphasized the importance of unity for the region. We must shame our traitors. Our unity is the only thing that can save us, and if we fail to unite, the region will suffer the consequences. Na unakumbuka kipindi kimoja, kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa mazishi fulani upande wa Mount Kenya, aliweza kuambia kwamba ameweza kugundua kwamba they are traitors kwa serikali. Unaweza ukamwadvise nini Rigathi Gachagua, ladies and gentlemen? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.